Ni muda mzuri tena wa kukusogezea mastori mob. Mimi naitwa Danzo, hii hapa ni SamMisago TV. Asante kwa kuendelea kutuchagua sisi. Ai. Hivi unawatambua wapenzi wangapi wa Wema Sepetu ama mastaa ambao tayari amewahi kuwa nao kwenye mahusiano? Wangapi ambao unawafahamu? Na wangapi kati ya hao walidumu kwa muda mfupi? Tuachane na hao ambao walidumu kwa muda mrefu wakakaa mwaka, yani tuanzie kwenye mwaka mmoja, kama alidumu naye kuanzia mwaka, achana naye huyo. Twende kwa hao ambao chini ya mwaka walifanikiwa kudumu. Umewapata wangapi? Twenzetu. Sasa kwa nini napiga story na wewe ni kwa sababu moja kati ya videos ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni video ambayo Wema Sepetu alikuwa akiendelea kufanya majukumu yake ya kila siku, ambayo of course sasa hivi ni mtangazaji wa redio ya Furaha FM. So alikuwa kwenye kipindi chake pale, na wakati anaendelea na kufanya kipindi chake pale, kuna mada ilitokea kuhusiana na je, unaweza kumuonea wivu mtu ambaye haumpendi? Umenielewa bwana? Which Wema alikuwa kwenye point ya kwamba hawezi kumuonea wivu mtu kama haumpendi, na akadai kwamba amewahi kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye walidumu naye kwa almost miezi 6-5 hivi, na mtu huyo alikuwa anampenda, lakini yeye hakuwa anamuonea wivu kabisa kwa sababu alikuwa hampendi. Sasa hebu msikilize Wema Sepetu, alafu kwa jinsi ambavyo unamuelewa wewe, unadhani anaweza kawa anamuongelea star gani ambaye amewahi kudate naye, ama unadhani anamuongelea nani ambaye amewahi kudate naye kwa muda mfupi sana? Dondosha jina lake hapa, alafu usimwambie kama umemtagi. Unajua mambo ya umbea haya yanakajaga kukosti. Haya, angalia video alafu comment jina la mtu unayehisi atakuwa Wema anamtagi.
Kiukweli nilikuwa sina wivu na huyo mtu.
Inawezekana.
Hata yani ni of course kwa sababu nilikuwa simpendi.
He. Yaani hata kama ni acting.
Yani nilikuwa simpendi huyu mtu.
Okay.
Na sio not so long ago, nahisi ni kama miaka 3 nyuma.
Sawa.
Nilishai kuaga yani nilikuwa nimeundergo loneliness kwa kipindi fulani.
Okay.
Alafu nikaja nikawa niko involved na this particular person. Tulikuwa tuko in the relationship for kama 6 months. 6 months nahisi 5.
Yeah.
Lakini huwezi amini huyu jamaa nilikuwaga simuonei hivyo kabisa.
Yaani hata ukimwona ameondoka fresh.
Nadhani ilikuwa ni relationship fulani ambayo ilikuwa ni one sided. Nadhani nilikuwa nimeona kwamba it's been a long time sijakuwa kwenye relationship, hebu ngoja nijishikize yani.
Nijaribu, nione inakuwaje.
Na kwa sababu jamaa pia alikuwa yuko on to me na akawa anaonesha kwamba yani yuko very interested na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaona tu okay, let me wache sawa. Kwa hiyo nikawa niko naye out of pity. Nikawa niko naye out of pity.
Out of pity.
Kwa hiyo mwisho wa siku it wasn't good kwa sababu hata yani hata nilivyoachana naye, yani vile ilivyotokea vya kutokea hapa katikati ndo vitu vikanini, yani nikaonaga kwa hiyo wivu hau apply ukiwa humpendi mtu. Ambayo kiukweli nilikuwa sina wivu na huyo mtu.
Inawezekana.
Hata yani ni of course.